Karibuni tena wandugu wasikilizaji na watazamaji wa Radio Television Ngyoku mahali popote mlipo. Shukrani ni kwamba tuko pamoja nanyi bega kwa bega, na asante tena kwa wandugu wote ambao walituandikia na wale ambao walituita wakileta maoni mbalimbali. Asante kabisa kwa wandugu wote ambao tuko pamoja na wao kwa kipindi chetu ambacho tuko en direct Radio Television Ngyoku. Asante kwa kuona maelfu za watu kwa sasa wako wanatufata kupitia radio web, na vile vile kwa wandugu ambao wanatufata kwenye FM 100.4, hapo utatufata kabisa kwenye FM. Asante na tunasema asante katika kipindi chetu. Kwa hiyo wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, sisi wa Afrika, sisi wa Bantu, sisi wa Kongomani, sisi wa Bembe huwa tunakuwa na heshima ya waliokufa. Hiyo ni sheria kabisa kwa sisi wa Afrika. Hata ulimwengu mzima, mtu anapokufa huwa wanamheshimu, na zaidi wala ambao walifanya mambo makubwa tena ya heshima, ni sherti tuzidi kuwaheshimu. Katika wafanyasiasa wa Wabembe wa tarafa la Fizi, wengi walitumika pamoja na rais ambaye tayari hayuko tena, marehemu Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga, wakina Anzuluni Bembe angali mzima, wakina Mwene Malungu wamekwisha tuacha na wengine. Tuliona watu wengi waliingizwa kwenye makazi na miradi mbalimbali ilionekana. Na baada ya hapo mzee Laurent Desire Kabila aliingia kwenye madaraka na akaja pamoja na Wabembe wakina Sikatenda ambao ngali hai, wakina Lwecha ambao umekwisha tuacha na wengine. Baada ya mzee kushimika katika utawala wake hakukawa, wakamuua na Joseph Kabila akachukua madaraka kwa nafasi ya baba yake. Joseph Kabila alipoanza kutawala, alafu pakaonekana mtu ambaye alienda chaguliwa aje, sababu hapo palikuwa maneno ambayo yalipitika na wakatoa jina la mheshimiwa marehemu Pardonne Kaliba Mulanga. Jina likasikilika huko kwenye masikio ya Rais Joseph Kabila na kuteuliwa kuwa waziri, na ni hapo akatoka mahali ambapo alikuwa kwenye tarafa la Fizi na kuelekea mara moja Kinshasa na kuitwa waziri. Wandugu wasikilizaji wa Radio Television Ngyoku, kwa kweli mwanadamu angalao anaweza kuwa na mabaya lakini pana mema, na angalau anaweza kuwa na mema, wengine wanaweza kuona ni mabaya. Wakati mheshimiwa marehemu Pardonne Kaliba alipokuwa kwenye madaraka, tulipata mawaziri na vile vile tulipata wa general majemadari, tulipata mapete nyingi sana na watu wengi waliingia kwenye makazi. Tuliona wa PDG, tuliona watu wengi wakaelekezwa kwenye makazi ya serikali. Wandugu watazamaji wa Radio Television Ngyoku, baada ya mheshimiwa Pardonne Kaliba kuendelesha na kazi, ubaguzi ukaingia kati ya Wabembe, na hapo pakaanza mchezo kwenye chama cha siasa kilichoinua Wabembe kinaitwa PRM. Tutazungumzia kipindi hichi kwa siku zijayo. Hebu sikiliza ndugu msikilizaji. Mshangao ni kwamba wafanya siasa wa sekta ya Lulenge munaonesha haya, munafezehesha heshima yenu, na inaonekana ndani mwenu hatujui sababu sekta ya Nganja na sekta ya Lulenge na sekta ya Mtambala na sekta ya Tanganyika huwa neema inatembea, inatoka kwa sekta hii inaingia kwa sekta hii. Lakini mshangao wa sekta ya Lulenge huwa ni kama vile mumefungwa vitambaa, hamuone neema. Mheshimiwa marehemu anaitwa kwa jina la Pardonne Kaliba Mulanga, ambao jina kabisa ambao alikuwa akijitapa kwa Radio Television Ngyoku Ekiabu. Ekiabu ni mahali ambapo watu wanavukia, Na hakika watu wengi walivukia kupitia Pardonne Kaliba Mulanga ili wapate kupata makazi, wengine madaraka, wengine vyeo na wengine mambo kadhalika. Na Ekiabo alipokufa, wandugu wasikilizaji, mshangao ni watoto wa sekta ya Lulenge. Mtoto anayeitwa kwa jina la Mustafa. Mustafa ni mtoto ambaye kwa leo ana picha mbaya sana tena zaidi kwa kumchafua Mheshimiwa marehemu Pardonne Kaliba Mulanga. Sababu gani? Walimpa $100 ili apate kuchafua jina la Mheshimiwa marehemu Pardonne Kaliba. Na mtoto wa pili anaitwa Bovike. Bovike ni mtoto wa ndugu ya Mheshimiwa Pardonne Kaliba ambaye alikuwa waziri, leo ni mbunge, Alimasi Malumbe. Mtoto wake Mustafa Bovike Msamani. Mtoto wake Bovike ni kijana ambaye kipindi chetu cha pili, emisio ya pili, tunakuwa na uchambuzi wa ndani, maana leo ni kipindi cha kwanza. Huyo Mustafa pamoja na Bovike wanashawishiwa na vijana ambao wanahitaji kufanya siasa, alafu wanaingiza chokochoko ili wapate kuharibu jina la Mheshimiwa Pardonne Kaliba musekta ya Lulenge, wakizungumzia mu magrupe ya Lulenge, na hapo wanafikiria kwa kuchafua jina la mheshimiwa marehemu, labda wale ambao walikuwa wanampenda wamchukie na wapate kukua wanamemba katika kundi ambao wako wanainua huko upande wa Lulenge. Kusahau ya kwamba jina la mtu linapoinuliwa kwa matusi au unataka siasa ya kutusi wengine sababu wewe usimame kwenye sekta ya Lulenge, fikiria ya kwamba Mheshimiwa Pardonne Kaliba Mulanga marehemu hakutukana watu sababu yeye ainuke. Hapana, aliinuliwa kwa wakati Mwenyezi Mungu aliposema jina la Pardonne Kaliba litainuliwa. Kwa hiyo analeta kwanza shauri kwa vijana wa Lulenge ya kwamba musifikiri kutukana Mheshimiwa Pardonne Kaliba marehemu, ya kwamba ndipo mtapata watu ambao wanaweza kuwa wanamemba wenu. Kazi Pardonne Kaliba alitumika, nyinyi watu wa Lulenge labda mtaweza tena, sababu ni neema na munataka kuharibu monima kubwa sana, jina lililoinuliwa musekta ya Lulenge. Tangia Lulenge ianze, muangalie jina ya Pardonne Kaliba. Hata mnaweza kusema hakufanya hivi, hakufanya hivi. Wandugu zangu, muulize walioinuliwa musekta ya Tanganyika walifanya nini? Walioinuliwa musekta ya Mutambala walifanya nini? Walioinuliwa musekta ya Nganja walifanya nini? Ni magonjwa na udhaifu ya Wabembe wote walioinuliwa wana chokochoko na shida. Sababu gani? Lushi na Lobolo luliingia katika sekta ya kutokuamini mwingine, kwenda tu ni kunyonya tu, lakini msimusapoti. Wandugu zangu, tupate kusikiliza kwa makini sauti ya ndugu huyo aliyepewa Mustafa, aliyepewa $100 ili apate kuchafua Mheshimiwa Pardonne Kaliba. Tufate kwa makini sana.
Okoa, usifiche mutu, usifiche ase siwezi msema, umwambie mwenye alinituma nifanye hivi ni fulani ni fulani. Basi na ule mtu naye kuna wengine beba ataenda mkemea juu tuvikate mbele ya wakati.
Atanabeba makuta yake, atanabeba makuta yake, mimi niko hapa barani, atanabeba makuta yake atafanya nikisema kisha ndani atanabeba makuta yake.
Haina kitu. Makuta ni ngapi? Alikupa ngapi? Niambie kwa.
Aipata $100 yake, aipata $100 yake, hata sina sasa frabati.
Na
Nikibaki niweza kutenda shangu mudanje vile sasa hii.
san dolari.
Ile $100 ni kwa mtu wake, ni kwa mtu wake kila siku mgrupe na mwingine magrupu niko na chama, niko na chama ile dada mwata postila sipate kwa kupostile. Sasa ile franga yake itatoka nazo wapi?
Bwana, nani mtoto yangu? San dolari ndio nani mami ataikosa? Akutumia san
Yaani huyu anaposema hapa ya kwamba alipewa $100 ili apate kuchafua Mheshimiwa Pardonne Kaliba Mulanga marehemu, ni jina lake Mustafa. Hebu tusikilize.
Atanabeba makuta Atabeba makuta yake, mimi niko hapa baraka, atabeba makuta yake atafanya nikisema kisha tani atabeba makuta yake.
Haina kitu. Makuta ni ngapi? Alikupa ngapi? Niambie kwa.
Aipatia sana dolari yake, aipatia sana dolari yake na sina sasa frabati.
Na sana.
Nijibaki kiweza kupenda shangu mudanje vile sana.
Wandugu wasikilizaji na watazamaji wa radio television Ngyoku, huyu ni Mustafa ambaye wanatumika pamoja na mtoto mwanaume anaitwa jina la Bovike. Bovike ni mtoto wa mbunge wa taifa aliyekuwa waziri Alimasi Malumbe, na wote ni watu ambao wanapewa pesa kwa kuchafua jina la mheshimiwa marehemu Pardone Kaliba Mulanga, sababu ya malengo ya wavijana na watu wafanya siasa wa Lulenge ambao wanataka kuharibu hiyo jina ili wao wajipatie wanamemba. Twaomba watoto wa Lulenge mukae vikao kwa kukemea hawa watoto, sababu mnajua ya kwamba mtoto wa marehemu Mheshimiwa Pardone Kaliba ana binti ambaye amefanya siasa kama baba yake, na hayuko, yuko nje ya muji, nje ya Afrika, na huko anakuwa na mbinu za siasa. Kwa hiyo jamaa ya Mheshimiwa Pardone Kaliba wanakusudia sasa kupeleka hawa wa vijana waende kusamba. Sababu gani? Wanakuwa na sauti zote za hawa wa vijana kama vile Bovik na vile vile Mustafa, ambao walikuwa wakizungumza kwenye simu na wanarekodi kila mazungumzo waliojadiliana. Na hivyo vitu wakifika mahakamani itaonekana sekta ya Lulenge inaenda kuingia katika vita vya ndani, vita vya kijamaa, sababu mheshimiwa mbunge Alimasi Malumbe ni ndugu ya marehemu Pardone Kaliba, lakini mtoto wake hatujui kitu gani kinamfikia kwa kutafuta $100, sababu hapiti kwenye mtandao atukane. Hapo inatafuta kuingiza hewa sio kuwa mzuri na inaweza ingiza vita vya kijamaa. Kwa hiyo tunaomba wandugu wa Lulenge mukae vikao, iwe wafanya siasa na jamaa. Vile vile tunakemea hewa yote ya wavijana ambao wamesimama leo kama vile wafanya siasa wa mvutio na mawimbi ambao yako yanafikia katika tarafa la Lulenge, ili wapate kujitia majina ya juu sana kwa kuchafua majina mengine. Hiyo sio siasa, hiyo ni unafiki, na hiyo haitaleta matunda. Kwa hiyo kwa wandugu wanaotusikiliza kwa makini kutoka nchi mbalimbali, tukemee hawa vijana Mustafa pamoja na Bovik. Narudilia kwamba Mustafa ni yule alipewa $100, mko mnasikia sauti yake. Hata tuna sauti ya Bovik leo hatukupitisha na hatupitishe yote, tunawaonyesha tu kiingililio, introduction ya vita visivyokuwa vya hekima na akili ambavyo wa vijana hawa juu ya pesa wamchafue Monima Ikon Ekiabu Pardone Kaliba Mulanga. Mululenge mujiulize, Lulenge mzima nani alishapata hiyo neema? Na ni Monima wa ndugu wasikilizaji, Mbemba akake wale nake. Nimewahi kuzunguka nchi ya Kongo, hiyo ni neema nimepata. Katika 26 provinces ninazunguka presque 20 provinces, na hizo 20 ambayo nimezunguka wafanya siasa ni wengi sana. Tukikamata wafanya siasa wakina Kengo wa Dondo ambaye wanasema kwao ni Equateur, amefanya nini? Hawa wote wafanya siasa wa Bandundu, nchi ambao inarudi nyuma tena sana kupita wakina Kizenga, wakina Teofile aliyekuwa gavana akakuwa waziri hata wa mambo ya ndani. Kwao kuna nini? Wa ndugu wasikilizaji, lakini wa ndugu zao wanashikamana na wao tu. Sisi Wabembe hapana. Hatuheshimu walioinuliwa.
Na zaidi ambao wamekwisha kufa. Kwa hiyo twamalizia kipindi chetu na kusema Mustafa pamoja na Bovik, vibarua vya kwenda mahakamani, yani vya kwenda kusamba, labda vinaanza andikwa. Na kwa hiyo Radio Television Ngyoku, radio ambao inakuwa pamoja nani bega kwa bega, tano kwa tano, baada ya kufanya uchambuzi na kusikiliza mambo ambao wa vijana Bovike pamoja na Mustafa wamefanya, kabla tujaenda emisio ya pili ambao tutaalika jamaa ya Mheshimiwa Pardone Kaliba Mulanga, twaomba tayari mahali mulipo jamaa ya Lulenge, simameni na kukemea watoto waombe msamaha. Tungependelea hata waombe msamaha kwenye Radio Television Ngyoku hadharani na watu wapate kuwasikia. Bila hiyo wa vijana wataenda mahakamani. Kwa nini? Sababu jamaa ya Pardone Kaliba walirekodi kila mazungumzo walikuwa wakizungumza, wako wanarekodi. Labda mulisikia hapo sauti ya Mustafa Gisa anasema wamrudishie $100, kisha yeye arudishie yule mtu aliyempa sababu achafue jina ya Mheshimiwa Pardone Kaliba. Sasa ufikirie hiyo sauti ya Mustafa itakapofika kwenye hawa wandugu waliojifunza sheria na wakimuuliza kwa nini ulienda zungumzia mambo kama haya, kesho yatakuwa ni machozi na kusaga meno. Tumaliza kipindi chetu na kusema kwamba Mustafa mahali ulipo pamoja na Bovik mtoto wa Mheshimiwa Alimasi Malombe, angalisho na pesa za hali hiyo, labda kesho mtakuwa korokoroni. Radio Television Ngyoku twashukuru na twawasalimu, twawapenda, tuheshimu waliotangulia, maana sisi sote ni hiyo hiyo njia. Amis Mwanuke, asante.